Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Tukiuangazia mzozo wa Urusi kule nchini Ukraine, afisa wa zamani wa jeshi la Marekani anayejulikana kama Stanislav Krapivnik aliliambia shirika la habari la Urusi la RT kwamba wanajeshi wa Marekani waliotumwa au watakaotumwa Ukraine kuisaidia Kiev katika mgogoro wake na Urusi wataishia kuangamizwa kabisa. Jeshi la Marekani katika hali yake ya sasa halifai kuikabili Urusi katika vita vya kawaida, afisa huyo alisema. Hata katika enzi za vita baridi, NATO nzima ingeweza tu kupunguza kasi ya kusonga mbele kwa kambi ya Usovieti badala ya kuanzisha shambulio la ardhini dhidi yake, alisema afisa huyo. Ukisikiliza wataalamu wa kimantiki wa nchi za magharibi watakuambia ndiyo, jeshi la Marekani haliko katika nafasi kwa sasa. Jeshi la Marekani halijawahi kuwa katika nafasi ya kuishinda Urusi ardhini. Kwa NATO kwa ujumla, wakati wa kilele cha vita baridi, misheni ilikuwa ya kwanza kabisa kuzuia vikosi vya mkataba wa Warsaw. Hakukuwa na aina yoyote ya hatua kali, afisa huyo alielezea. Tangu wakati huo, uwezo wa mapigano wa pamoja wa nchi za magharibi ulishuka sana, hasa kutokana na juhudi za kijeshi zilizofanywa na Marekani katika miongo iliyopita, alipendekeza afisa huyo. Kwa sasa ni mbaya zaidi. Vita visivyoisha ambavyo Marekani imekuwa ikipigana, vita vya msituni visivyo na mwisho, vimepunguza kabisa uwezo wa Marekani kupigana vita vya kawaida. Wanajaribu kuboresha hivi sasa, lakini inachukua muda mwingi kujenga upya vikosi vyako, alisema afisa huyo wa jeshi la Marekani. Afisa huyo wa zamani pia wa jeshi la Marekani aligusia ripoti za hivi karibuni za vyombo vya habari kwamba ikiwa rais wa Marekani Joe Biden atachaguliwa tena, anaweza kutuma wanajeshi wa Marekani nchini Ukraine. Afisa huyo akinukuliwa alisema kwamba tatizo ni kwamba watu wa Washington na serikali ya Biden haina ukweli wowote. Krapivnik alisema ingawa wazo hilo litasababisha kushindwa kwa jeshi la Marekani, lakini wazo la kupelekwa huko haliwezi kuondolewa kabisa, alipendekeza afisa huyo. Hii haina ukweli kabisa. Jeshi la Marekani litaangamizwa ikiwa wataenda Ukraine, afisa huyo alihitimisha kwa kusema hivyo. Wakati hayo yanajiri, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amesema kwamba wanajeshi wa NATO tayari wako Ukraine wakiisaidia Kiev, lakini umoja huo ambao unaongozwa na Marekani hautaki kujihusisha moja kwa moja katika mzozo na Urusi. Tusk alitoa maoni hayo siku ya Jumatano akijibu swali la msichana mwenye umri wa miaka 10 ambaye alikuwa miongoni mwa waandishi wa habari walioidhinishwa katika bunge la Poland na kuuliza kwa nini Umoja wa Mataifa au NATO bado hazijaingilia vita kati ya Urusi na Ukraine. NATO leo inasaidia kadri inavyoweza. Bila msaada wa NATO, Ukraine isingeweza kujilinda kwa muda mrefu, Tusk alijibu kulingana na tafsiri ya matamshi yake. Naam, na kuna baadhi ya askari pale, namaanisha askari, kuna baadhi ya askari huko, wachunguzi, wahandisi wanasaidia, aliongeza waziri huyo mkuu wa Poland. Mwandishi huyo mchanga aliyetambuliwa na vyombo vya habari vya Poland kama Sara Malak alikuwa amemuuliza waziri huyo mkuu wa Poland Donald Tusk kwamba jinsi mzozo wa Yugoslavia ulivyomalizika na kusababishwa kutumwa kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika miaka 1990. Mwandishi huyo mchanga aliyetambuliwa na vyombo vya habari vya Poland kama Sara Malak alikuwa amemuuliza waziri huyo mkuu wa Poland Donald Tusk jinsi mzozo wa Yugoslavia ulivyomalizika na kusababisha kutumwa kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika miaka ya 1990. Waziri mkuu huyo alisema hata hivyo kwamba Umoja wa Mataifa umeshindwa mtihani katika Balkan na kwamba wanajeshi wa kweli askari wa NATO walipaswa kuingilia kati na kushambulia Belgrade ili kumaliza vita, lakini inaonekana kuchanganya mgogoro wa mwaka 1992 na mwaka 1995 huko Bosnia na kampeni ya mabomu ya mwaka 1999 juu ya Kosovo. Kuhusu kwa nini kambi ya NATO inayoongozwa na Marekani isingefanya vivyo hivyo kwa Ukraine, Tusk alisema kuwa kila mtu duniani anahofia kwamba vita vya nyuklia vinaweza kuzuka endapo kutakuwa na makabiliano ya moja kwa moja kati ya NATO na Urusi.
Mapema siku ya jana, katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg alisema kuwa jumuiya hiyo haitapeleka vikosi nchini Ukraine kwa vile Kiev haikuomba. NATO haina nia ya kupeleka vikosi nchini Ukraine. Nilipozuru Ukraine wiki iliyopita, wa Ukraine hawakuomba wanajeshi wa NATO nchini Ukraine, bali walichoomba ni msaada zaidi, Stoltenberg aliwaambia waandishi wa habari alipokuwa safarini nchini Italia. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameleta wazo la kuingilia kati NATO nchini Ukraine mara kadhaa, akisisitiza kwamba haipaswi kutengwa kama sehemu ya utata wa kimkakati. Macron amependekeza kwamba askari wa magharibi wanaweza kutumwa ikiwa Warusi watavunja mstari wa mbele na ikiwa serikali ya Ukraine itaomba. Urusi imekuwa ikionya mara kwa mara nchi ya Marekani na washirika wake kwamba wanahatarisha na watafanya kuwe na makabiliano ya moja kwa moja kwa kutoa silaha, risasi, pesa kwa Ukraine. Nchi za magharibi zimeisaidia Kiev kwa zaidi ya dola bilioni 200 za msaada, huku zikisisitiza kuwa hii haiwafanyi kuwa washiriki katika mzozo huo. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.